Tumekuwa na tatizo alafu tunalijustify kwamba liendelee kuwa tatizo badala ya kuliondoa. Ndicho nilichokuwa naimaanisha.
Mm.
Lakini vile vile unaweza badala ya sasa ya kumalizana na mke wako akaamua kukubali yaishe hivyo hivyo, kwa sababu wewe yeye ndiye mume na nini, ana mabavu ya kutosha,
Mm. Mm. Kutumia mabavu.
ndiye anayekufanya ule, ndiye anayefanya chochote, na wewe ni mama wa nyumbani, ukasema basi ngoja yaishe. Alafu baadaye mke huyo mume anaanza kutafuta ni nani alimwambia mke wangu,
Tafuta mchawi.
anaenda anamshughulikia naye anamzua. Sasa mimi nisingependa tutengeneze cheni hiyo, kwa sababu wale tunaoitwa wabaya wetu wanataka tufarakane psychologically, wanataka tufanyeje?
Mm.
Tufarakane. Sasa sisi wenye mamlaka hatutakiwi kuingia mkondo huo wa kutufarakanisha, kwa sababu hichi ndicho wanachokitafuta. Utumie maguvu, uue watu, alafu sasema aha, umeona.
Mm.
Sasa sisi inabidi tuende, hii kauli nimeisema sana tena, chombo hiki hiki, tuende mfumo wa Yesu Kristo, akupigae la kulia mgauzie la kushoto. La kushoto ni kwamba unamuonyesha sehemu nyingine ambayo haijapigwa, ambayo haina vurugu.
Ili apige kote.
Ile ambayo haina vurugu, iliyotulia.
Eh.
Manake muonyeshe ukarimu, muonyeshe utu, muonyeshe huruma, muonyeshe upole, muonyeshe upendo, muonyeshe kwamba mpaka yeye mwenyewe ajisikie.
Mm. Mm.
Ni sawa na mtu anakutukana wewe unacheka tu, unamwambia hivi mnaendeleaje? Au mtu anakutumia message ya kusema wewe mshenzi kabisa, alafu wewe unamtumia ka message ka kawaida tu, aise samani jana nilisahau kukwambia lile jambo lililokuwa umeniambia nikuangalizie kwa fulani lipo, kumbe bwana nisamee mimi nilichelewa. Huko amekutukana wewe mshenzi sana wewe. Unaona inavyobadilisha.
Mm.
Kwa hiyo hawa watu wanataka tuingie kwenye mkondo, na tayari tumeshaingia kwenye mkondo huo, kwa sababu sauti zinazoendelea zimeleta mgawanyiko ndani ya taifa hili, na mgawanyiko ni mkubwa.
Mm.
Watu hatusikilizani, watu tunaonana wabaya, watu hatupendani tena, tunaanza kusingiziana kwa udini, tunaanza kuongea, yani tuna kila aina ya lugha na tuna kila aina ya, na hayo ndio waliokuwa wanayatafuta. Kwa hiyo kumbe unapokuwa wewe ni kiongozi unatakiwa hayo kuiangalia sana, kwa sababu hayo ndio yatakayo kuingiza kwenye mgogoro na watu wako.
Mm.
Kwa hiyo nadhani tuliangalia kwa picha hiyo.
Kuna mawazo yamejengeka haya yanayosemwa sana kwamba ni kama vile serikali yetu inapangiwa, na kama ulikuwa unafuatilia hotuba za kiongozi wetu mkuu rais iliyopita ya juzi, aliweza kutoa kauli ya kwamba kwa nini hivi, who are they? Inaonekana kama vile sasa sisi tumekuwa taifa tunapangiwa na hawa washirika, mataifa tunayoshirikiana. Kwa upande wako unaonaje, ni tunapangiwa au, na kama tunapangiwa tufanye nini?
Mbali na mimi kusoma uongozi kama sehemu ya karia,
Aha.
ni bahati mbaya sikusoma uongozi unisaidie kupata pesa, yaani kwamba niajiliwe kwenye taasisi na imekuwa ngumu wakati mwingine kwa sababu mtu mwenye masters ya leadership and management, mfano masters of science, unamwajiri wapi mfano?
Mm. Mm.
Yani manake yeye ndo anakuja kuwa kiongozi. Kuna mtu mmoja niliwahi kumuuliza kitu, mzee mmoja akaniambia, sasa wewe tutakuajirije sasa? Wewe ndio umesoma hayo, sisi tuende wapi? Sasa mbali na kwenda kusoma hayo, nilikuwa na grievances zangu za kutaka kujua uongozi ni kitu gani.
Mm. Mm.
Nikajikuta mambo haya yananipa shida na yananipa maumivu makubwa, kwa sababu ni kweli tunaweza tukasema kwamba wanatupangia, lakini sasa hivi tuulizane, ni kitu gani taifa letu limepangiwa na mataifa mengine lifanye? Ni kitu gani? Haya mataifa yanasema kulikuwepo matumizi ya nguvu katika maandamano ya tarehe 29 yaliyopitiliza na yamesababisha mauaji ya watu.
Mm.
Kuna masuala ya kutekana ndani ya taifa lenu, address them, yatafutie majibu.
Mm.
Yani mtanisamee, si kwamba mimi sijui hili ambalo kwamba mataifa hutumiana, lakini katika hili bado najaribu kulitafakari kwa undani.
Mm.
Ni kitu gani Tanzania yetu imepangiwa, jamhuri, serikali imepangiwa ifanye? Ni kitu gani?
Mm.
Ninachokiona ni sauti za watu mbalimbali wakisema Tanzania, the direction you are taking is not proper. Hatujawazoea hivyo. Ndicho nachokiona.
Mm.
Na wanatoa mambo kadhaa kwamba kutokana na haya yanayojitokeza, njia mojawapo ya kuyamaliza, achia wafungwa wa kisiasa, mkae chini mridhiane. Ni vitu ambavyo huwa vinasemwa, japo siwezi kuwa naivu. Mataifa haya usipokuwa makini nayo yanaweza yakakutumia vibaya. Mimi msingi wangu ni wa ndani, tujitazame sisi.
Mm.
Je, hiki ambacho wanatupangia tukikifanya kinaweza kupoteza uhuru wetu?
Mhm.
Kinaweza kupoteza mchango wetu kama Jamhuri ya Muungano? Tukiona hapana, tusiendelee kukisema sana, tukifanye. Lakini tukiona kina mgogoro, sisi sasa tuje na namna yetu na tuwaambie washirika wetu, kama ambavyo nimekuambia kwamba mataifa, hakuna taifa linaloweza kuishi lenyewe bila kutegemea mataifa mengine.
Mm.
Na hiyo ni kwa sababu ya sifa ya kibinadamu kwamba human beings are social.
Mm.
Tuna ujamii ambao unashikana dunia nzima. Kwa hiyo na mataifa vile vile, kwa sababu taifa ni chimbuko la watu, sio chimbuko la ardhi mnayoiona na mipaka yake, ni chimbuko la watu.
Mhm. Mm.
Na hii ardhi na mipaka yake kwamba tunailinda, ni kwamba unawalinda watu hao, ndio tafsiri. Tunaposema nailinda katiba ya jamhuri, nitailinda na kuitetea na kuitunza.
Mm.
Jamhuri ni watu, sio ardhi. Na ndio maana kukitokea moto umechomwa sehemu katika jamhuri hii, utasikia taifa lolote linasema bwana, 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 nyinyi mmeharibu, kwa nini mmefanya hivi? Hautasikia akisemwa hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani kikubwa ambacho kinasemwa ni kweli, kumekuwepo tafsiri hizo kwa miaka mingi dhidi ya Waafrika na mataifa ya Ulaya kwamba yanatumika, lakini kauli hizo tunazisikia mara nyingi, mara nyingi mambo yanapokuwa yaendi vizuri ndani ya mataifa yetu.
Mm.
Tujiulize kwa mfano, mwaka 2020 ulisikia kauli yoyote ambayo inasema mbona wanatupangia cha kufanya?
Mm.
Lakini tulikuwa tunakopa na wanakuambia utatulipa kwa riba hii, huko tayari wameshatupangia. Kwa hiyo nadhani sasa hivi sielewi kupangiwa kwetu sana kunaegemea sura ipi pana.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana mimi bado nasisitiza kwamba tuachane na sauti za nje.
Mm.
Tuna jambo la kufanya ndani ya taifa letu. Na kwa nini tunalizungumza sana hili? Kwa sababu diplomasia, mahusiano ya kidiplomasia yanatokana na msingi wa sera ya mambo ya ndani ya nchi yetu, inatokana na maisha ya ndani ya taifa letu. Kwa hiyo maisha tulionayo haya ndiyo yanayoonekana kimataifa, ndiyo yanayoonekana kimataifa. Kwa hiyo kumbe kunapokuwa kuna uvunjifu wa amani, kuna kutosikilizana ndani, mataifa yanaona picha hiyo hiyo pia. Kwa hiyo wao wana uwezo wa kusema haraka kuliko hata sisi tulioko humu ndani. Wana uwezo wa kusema haraka kwa sababu wao wanatuangalia kwa macho haya mawili. Moja, wana maslahi yao katika kila taifa walipo. Kadhalika na sisi tuna maslahi yetu katika kila taifa tulipo. Tuna ubalozi Washington, tuna ubalozi Uingereza, tuna maslahi yetu na Waingereza. Kadhalika na wao wana maslahi yetu yao na Tanzania. Kwa hiyo wakiona sasa amani inaanza kuteteleka, watu hawezi wakakutana wakazungumza, ni dhahiri kwamba maslahi yao yameshaingia mgogoro. Marekani wakiingia kwenye vurugu na wenyewe za wao kwa wao ndani zilizo kubwa mpaka hivi, tayari na sisi maslahi yetu ndani ya Marekani yameshaingiliwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe kinachotukutanisha na kutuondoa kwenye fikra pana hii ni jambo moja tu, kwamba sisi wenyewe tufunge milango yetu, tusiwape wezi advantage.
Mm.
Tusipofanya hivyo tumeingia mtego.
Tumeshapata doa sasa kwa muda mfupi tu kwenye taifa letu.
Ndio.
Tunawezaje kulinda hali ya kidiplomasia na haya mahusiano, mashirikiano baina ya Tanzania na mataifa mengine ulimwenguni kwa ajili ya huko mbele?
Moja ni kurejea katika maisha yetu ya ndani. Tuangalie sheria zetu, tuangalie tunavyoishi sisi wenyewe. Turekebishe pale ambapo tunaona panaufa. Kwa sasa hivi hata tusipopenda kuzungumza namna hii, kuna mgogoro ndani ya taifa letu. Ukizungumza kwa namna ambayo si rafiki, kuna mgogoro ndani ya taifa letu. Sasa nadhani tukae kwanza, Tukubali kwamba taifa hili ni letu wote. Tukubali kwamba misingi ya taifa letu ya haki, misingi ya uhuru, misingi ya utu ndiyo misingi inayotupa amani. Tupambane na hilo kama katiba inavyotuelekeza. Viongozi watambue kwamba mamlaka ya serikali yanatoka kwa watu. Mamlaka ya serikali. Hivi vyombo vyote vya ulinzi na usalama havina haya mabavu kwa sababu eti wana bunduki au kwa sababu mkuu wa nchi, amiri jeshi mkuu anaweza akatoa tamko. Ni kwa sababu jamii ya Watanzania imewapa mamlaka hayo. Yaani sisi kuwa na serikali ni kwamba mamlaka ya kijamii tumeyakasimisha kwa serikali. Kwa serikali ikae kutuangalia kwamba tunaendaje, kutusaidia ndoto zetu ziweze kutekelezeka. Na pale ambapo tunaanza kutoka kwenye ndoto hizo, ni jukumu la serikali si kuwaadhibu, kuwarejesha kwenye ndoto, si kuwaadhibu. Na yoyote anayejitoa kwenye misingi ya kile tulichokubaliana kama sheria ya nchi kwamba inaenda hivi, awajibishwe kwa mujibu wa sheria. Jamani, asitekwe, asipotezwe, awajibishwe kwa misingi ya sheria. Asitekwe, asipotezwe, asitekwe, asipotezwe. Sheria zipo, na hili ndilo nadhani Watanzania tulio wengi tunalipigia kelele. Hapa naongea ama naona naongea hapa, yanaweza yakawa ndo mwisho wangu na wewe. Sasa raia wakianza kuzungumza lugha hiyo ni hatari sana, manake na wao wako basi litakalo kuwa na liwe. Jamii haiwezi kaishi hivyo, hatuwezi tukajitoa mhanga kiasi hicho. Lakini vile vile kutosema vile vile na lenyewe ni baya sana. Kutosema ni kutoitendea haki serikali yako, kwa sababu wenye mamlaka kama nilivyokuambia, wakiamua kuyataka mamlaka hayo, the governed, wakishataka mamlaka hayo hawayataki kwa njia ya kistaarabu ya kwenda kupiga kura, wanayataka kwa njia hizi hizi za fujo, na mwisho wa siku watayachukua. Sasa uoga wangu ni huo, wanapoyachukua mamlaka hayo, ni nani anasimama? Ndo maana utanikuta nazungumza kwa lugha hii kila mara, kwa sababu simjui atakayeyachukua ni nani. Yawezekana ni kweli ni wale watu tunaosema who are you, wakaja kuyachukua. Je, watatutenda ilivyo vyema? Hilo ndilo linaloniogopesha, na ndio maana nasema hapana, tuketi. Kuna masuala ya kimsingi yako ya kikatiba. Tukitimiza sheria kama ilivyo, katiba yetu hii watu wengi wanaisema mambo mengi, lakini ikisimamiwa kama ilivyo, misingi minne hiyo ikasimamiwa vizuri. Msingi wa kwanza uhuru, lakini ujue kwamba uhuru na mipaka, uhuru na sheria. Yaani hakuna uhuru bila sheria. Sheria zikawa ni sheria nzuri, sio zile za mkomoe. Sheria zinazofanya kila mmoja anawili, kila mmoja astahilishwe. Sio sheria za kufanya kundi fulani lisizungumze, kundi fulani lizungumze. Wakajitahidi kutengeneza kwamba hili ni taifa letu na sheria ni zetu, zinatufanya wote tuishi, mamlaka za serikali na mamlaka za umma na watu wote kwa pamoja, wakawa na sheria hiyo ya kwanza. Lakini msingi wa pili ni msingi wa haki. Haki ni kile tulichokubaliana, na watu hapa inabidi wajue hilo. Haki ni kile tulichokubaliana, sio nje ya makubaliano. Kwa hiyo tukayaishi hayo. La tatu, udugu. Manake uhuru pamoja na udugu pamoja na haki vinaposhikamana, definitely kwa makuzi yetu sisi vinazaa haki, vinazaa amani. Kwa hiyo amani yetu haitokani na ulinzi wa mitutu ya bunduki, inatokana na ulinzi wa kuishi misingi hiyo mitatu: uhuru, haki na udugu. Na ndio maana katika wimbo wetu wa taifa kuna sehemu tunasema hekima, umoja na amani. Sheria unaweza ukaziona. Kwa mfano, kuna kipindi ukimfuatilia Yesu unaweza ukajua alikuwa gaidi. Yesu Kristo kamweka kwenye kundi la magaidi. Siku moja aliwahi kusema mimi sikuja kuleta amani. Angeliyasema Yesu angelikuwa hapa Tanzania kwa kipindi hiki wangemkamata. Alisema kabisa mimi sikuja kuleta amani, nimekuja kutenganisha A na B. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba lazima tuangalie context ya vitu, na hivyo kuna mambo ambayo hayahitaji hata serikali kuchukua hatua.
na wala hayahitaji vyombo vya habari na wala hayahitaji watu kuchukua hatua kiasi hicho. Ni masuala ya maelewano, na ni dhahiri kwamba tulipofikia, kama Wajapani wanavyosema, wana msemo kwamba ukigundua umepita kwenye kituo unachotakiwa kushuka, ushuke kituo kinachofuata, usisubiri.
Mm.
Sasa hivi tumeshapita kwenye kituo tulichotakiwa kushuka, tunatakiwa kushuka kituo kinachofuata, whether ni msitu au sio msitu, kwa sababu gharama ya kuja kurudi kutoka huko ni kubwa mno kuliko ambavyo inastahili kuwa.
Mm. Baada ya hotuba ya juzi, kuna vitu vitatu viko mezani. Tuna wananchi wanatakiwa kusubiria tume iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza kilichotokea tarehe 29 kabla na baada ya uchaguzi. Lakini pia maridhiano ndio kituo kinachofuata pamoja na katiba mpya. Una lipi la kuongezea hapo?
Ngoja nianze na la kusubiri.
Mm.
Kusubiri sawa, sina mgogoro nayo sana,
Mm.
ila tunasubiri nini? Watu tunasubiri nini?
Tunasubiri uchunguzi ukamilike.
Sasa ukisikiliza viongozi wetu wana majibu ya uchunguzi. Watu walihongwa, NGO zilihonga watu, kuna mataifa yamenunua vijana yakawapa pesa, na tuna vyombo vya ulinzi na usalama na vya kifedha, sawa na mazingira yote hayo.
Mm. Mm.
Hiyo inatia shaka sehemu kwamba sasa tunaenda kuchunguza nini?
Lakini hayo majibu sio hayajatoka kwenye ile tume ambayo imeundwa.
Sasa ndio hayajatoka kwenye ile tume, ile yanatoka kwa walioiunda tume ichunguze.
Mm.
Umepata eh?
Mm.
Waliounda tume ichunguze ndio wanaotoa majibu, wakachunguze. Sijui kama unaelewa hapo tatizo. Ni la kifalsafa kidogo, ni la kimantiki mno.
Labda wanawapa leads.
Yaani ni kama tayari wameshawapa leads. Yaani mimi nasema tume ikachunguze, alafu kesho nanisikia nasema kulikuwepo watu walihongwa, kulikuwepo NGOs, kulikuwepo vyama vya siasa, watu walisema hivi na mkachunguze na kauli hizi. Tayari. Sasa hilo ndilo linaloleta maswali mengi kwamba hapa kuna nia ya dhati ya kutoka hapo. Kuna nia ya dhati ya kutoka.
Mm.
Na wajue kwamba sisi ni binadamu, lazima tuwe na wasiwasi wa mambo. Kwa hiyo niseme upande wa kuchunguza nisingekuwa na shida sana, lakini nadhani Watanzania tulio wengi tunahitaji uwajibikaji. Sasa niende kwenye swala la maridhiano.
Mm.
Kabla ya kuingia kwenye uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kiliisha kuwa na mambo mawili kwenye ilani yake: maridhiano pamoja na katiba mpya.
Mm.
Maridhiano pamoja na katiba mpya.
Na katiba mpya.
Kwa hiyo tulipoingia kwenye uchaguzi wa tarehe 29, si kwamba yalikuwepo maandalizi ya kwamba kitajitokeza kitu ndani ya tarehe 29 kitakachotufanya twende kuridhiana.
Mm. Mm.
Ulikuwa ni mpango wa serikali ya awamu ya sita kuanza ilipoingia madarakani kuzungumza masuala ya maridhiano. Ilishaona kwamba kuna mgawanyiko ndani ya taifa ambao unahitaji tukae.
Mm.
Kwa hiyo hiki kilichojitokeza tarehe 29 kinaongeza nguvu ya kuridhiana, kinaongeza, lakini si chanzo cha maridhiano.
Mm.
Na ndio maana Watanzania walio wengi nikiwemo na mimi, lengo ni kwamba hawa ambao tume itawabaini si katika kutuletea turidhiane, ni katika kuwawajibisha.
Mhm.
Na ndio maana masuala mengine ya msingi na makubwa ambayo yalitokea serikali ikiwa madarakani hii ambayo ipo na viongozi walikuwepo, masuala ya msingi yalitakiwa yameanza kufanyiwa kazi bila hata kusubiri. Kwa hiyo maridhiano za tarehe 29 kisingetokea, bado tungezungumza habari ya maridhiano, bado ilikuwa pale pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa habari ya maridhiano inaweza ikaanza hata sasa hivi kwa yale yaliyokuwepo yamewekwa kwenye hesabu kwamba tutayafanyia maridhiano, na ilikuwa mojawapo ni la vyama vya siasa.
Mm.
Kuzungumza na vyama vya siasa kungeanza kufungua uwanja huo kusudi lile linaloletwa na tume litumike katika uwajibishwaji.
Mhm.
Na kimsingi kuna watu walio wameuawa, kama rais alivyosema, tulijitia tena, alisema kijidoa tulichojitia, lugha yake hiyo, Kijidoa tulichojitia. Sasa hiki kijidoa akimalizwi na kuridhiana, kinamalizwa na uwajibikaji, kwa sababu unaridhiana na mtu ambaye amepoteza mpendwa wake kwa namna gani?
Hapo unaposema tunamaliza kwa uwajibikaji, tumeona pia jana tumeona tangu kuapishwa kwa mwanasheria mkuu tumeona kuna mienendo amekuwa akitekeleza.
Uwajibikaji.
Tumeona kuna agizo la kumshtaki mmoja wa wanamitandao ambaye anaishi Marekani, ambao inasemekana wamechochea mvurugu hapa pia. Sio uwajibikaji huo?
Ngoja niseme hili. Hawa kina Mange Kimambi ni catalyst katika lugha ya kikemikali, ni catalyst, ina fasten the reaction. Kwa hiyo yoyote anayetaka kumaliza tatizo la taifa letu hili la uvunjifu wa amani na vingine, ngoja nitumie lugha ya Kiingereza, should not fight the catalyst, kwa sababu catalyst ina fasten the speed, inaongeza speed ya reaction kufanyika. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kupambana na ile necessary ground inayoleta reaction. Kwa hiyo unapoanza kuona tunaanza na catalyst kusudi reaction ifanyike haraka, tuna mgogoro, kwa sababu reaction itabaki pale pale. Kwa hiyo baada ya kumaliza Mange Kimambi na wale tunaowaita wachochezi, tukasema kitalipuka kwa sababu the reaction inaendelea. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba that is the wrong move. Wrong move, kwa sababu catalyst sio kemikali mbili zinapokuwa zina hii lugha na sijui nisemeje, tunapokuwa tunatengeneza let's say kemikali A na kemikali B, good, sawa na beta, zinapokutana pamoja in biology, chachu na chungu zinapokutana kwenye biology huwa zinazaa kitu tunaita utamu.
Chachu na chungu.
Bitter and sour brings utamu. Sawa? Kwa hiyo kumbe ili tuharakishe ile chemical procedures, ile mchakato wa kikemikali kusudi tupate utamu haraka, tunaongeza kaka kitu fulani.
Mchakato wa kikemia.
Hiyo tunaita catalyst. Sawa? Sasa tunapowakamata wale, yani tunakokamata kale ka kitu kanakoongeza hizo reaction zifanyike haraka, akajazuia kwamba utaratibu wa chungu na chachu kukutana pamoja usituletee kitamu. Kwa hiyo tatizo litabaki pale pale. Tatizo litabaki pale pale. Kwa mimi ninachokisema, lugha yangu, si kwamba naunga mkono wa kina Mange Kimambi, sijui wa kina nani, it is not my issue. Mimi kama mchambuzi, issue yangu ni kwamba bado reaction inaendelea. Kwa hiyo kumbe tusianze kupambana na catalyst. Sisi tupambane na kemikali za chungu na chachu zisikutane. Tuzitenganishe, zisishiriki hata kidogo. Hiyo ndio nayosema. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna grievances za ndani. Masuala kama ya utekaji jamani, yanafahamika. Masuala ya rushwa na ufisadi, tumeona ripoti za mkaguzi na mdhibiti wa serikali. Masuala ya uhuru wa watu kuzungumza. Na kinachoogopesha kwenye uhuru wa watu kuzungumza si kile wanachokizungumza, ila wanakamatwa na kupotezwa watu kisa wamezungumza. Mimi nasema sheria ipo, waweke ndani.
Lakini hakuna pahala serikali au jeshi la polisi imewahi kukiri kitu kama hicho. Kwa hiyo hakijulikani ni nani anakifanya.
Haijawahi kukiri. Na unajua kwa nini macho yananyoshewa vyombo hivi vya serikali na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama? Kwa sababu ndio wenye mamlaka, wamepewa kikatiba kulinda na kutetea na kusimamia watu.
Kuna kundi la watu lifahamikalo kama watu wasiojulikana.
Ndio.
Manake ni wananchi hawawajui. Naamini hata serikali na vyombo vyetu vya ulinzi haviwajui pia.
Ndicho tunachosema. Unajua, mtu kama mimi unavyoniona kwa kimo changu and my size, I disappear without trace. Yani kwamba ajulikani alikokwenda, ajulikani, yani unapotea kama uvumbi umepulizwa, huonekani popote.
Hili ndilo nalosema. Haiwezekani katika taifa lenye vyombo vyote hivi mtu akapotea without trace. Mimi sijawahi kuona popote. Inaumiza, inaogofya. Imagine mtu of your biological volume anapotea without trace.
Lakini watu wanapotea, Pateni watu wanapotea.
Without trace.
Tunaangalia sana documentary Marekani, watu wanapotea.
Without trace.
Watu wanatafuta miaka na miaka na miaka.
Without trace. Hizo documentary tunazoziangalia, usisahau kusema huwa wanaonyesha alivyopotezwa na alivyoonekana. Sasa nachokisema ni hicho kwamba ndo maana tukawa na vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Na navililia sana, tusaidieni vyombo vya ulinzi na usalama. People are disappearing without trace and you are there. Imagine kijana kama mimi hivi, yani sisi simizi napotea without trace. Sasa masuala kama hayo ni ya msingi sana. Ni ya msingi sana kuangaliwa. Na hilo kundi nalo ulilokuwa unalisema kwamba lakini na ndio maana nasema kwamba serikali msingi wake mkuu sio kupoteza watu. Na mimi siungi mkono kwamba serikali wanafanya kitu hicho au vyombo vya ulinzi na usalama, ila nasema kwamba there is a virus somewhere. Sasa hiyo virus lazima ifahamike kwa sababu tuna vyombo kazi yake ni hiyo, kuhakikisha wanasikiliza haya maneno yanaweza yakaleta kitu gani baadaye, wakashauri sera zitengenezwe. Huyu anayefanya hivi hiki na hiki, nasema mimi kwamba wote hao wakamateni, wawekeni ndani, utaratibu wa kisheria tuliojiwekea upambane na hali yake. Ila mtu kupotea without trace, ni kitu sijawahi kukiona mimi, sijawahi kukiona.
Tumalize na swali la hili hapa la baada ya haya matamko tunayopewa, maana yamekuwa yakitoka sasa, kuna athari zozote kama sisi tutaamua kutosikiliza, Tanzania kama serikali, kama nchi ikaamua kutosikiliza kinachosemwa, kinachoandikwa, na kikaamua tu kuendesha nchi kwa namna kinavyoona ni sawa,
Niseme kwanza tumeshasikiliza tayari. Wamesema tunasikiliza.
kufanyia kazi labda?
Ila seme kwamba kufanyia kazi ni mambo mawili. Nilisema hapa na narudia. Serikali yetu ya jamhuri na vyombo vyake havitakiwi kufanya kile ambacho wanaambiwa na nchi za magharibi. Ila wanatakiwa kufanya jambo moja, kuangalia, je, hivi vyombo vya magharibi, mataifa haya wanachokisema kwetu ni sahihi? Tubaini walioyasema ni ya kweli, tunayo katika mazingira yetu na maisha yetu ya kitaifa? Kama yapo, tuyafanyie kazi yasiwepo. Kama namna ambavyo wanataka tuyafanyie kazi sisi hatuiwezi, tuwe na yetu na tuambie sisi tunayafanyia kazi hivi. Ni kweli swala la utekaji lipo, tutasema lipo, ni ukweli, lakini jitihada za serikali zimekuwa 1, 2, 3, 4, 5. Na sasa hivi tumeongeza wigo huu na huu na huu na huu. Ndivyo mataifa yanavyoishi. Mimi nikikusana na wewe Rukia, nafanya hivi. Nitakupa mfano ambao uliwahi kunitesa siku moja. Mwaka 2011 nilikuwa nafanya kazi sehemu. Mtu msanii mmoja, sitamsema jina, mkubwa tu, MC mkubwa sana, na muhifadhi.
Muhifadhi.
Aliwahi kuja kusherehesha kwenye eneo nililokuwa nasimamia. Akafanya kitu ambacho kiko nje na utaratibu. Nikamwambia hapana, utaratibu ni huu. Nilipoondoka akawaita vijana wake, akasema tuseme huyu mtu aliyekuwa hapa tumempa pesa, katuruhusu tufanye hivi. Aisee, kuja kujinasua na hilo lilikuwa gumu. Mimi nikaeleza, hakuna aliyenielewa, nikaendelea na maisha yangu. Miaka kama 4 5 hiyo baadaye alikuja akaumwa sana. Aliumwa sana sana sana. Akajifanyia nafikiri tafakari kati ya baadhi ya vitu ambavyo hakutenda haki na hicho akakiona. Akanitafuta akaniambia tusameheane, nilikufanyia mabaya. Nikamwambia hamna shida, tuendelee na maisha. Kwa hiyo iko hivyo hata kwa mataifa. Pala ambapo tunaudhiana kama mataifa, tuna namna za kidiplomasia za kufanya mambo. Kamati zimekaa za hayo mataifa mabwanyenye, tuzungumze lugha hiyo wanaipenda sana, mabwanyenye, Wakaamua kwamba hiki hapana na tunasitisha misaada. Sisi tuna wizara ya mambo ya nje, tuna wanadiplomasia wetu, tukae pamoja kwenye closed room kama hii, sio studio, tuanze kupitia moja baada ya jingine na tuangalie sisi wenyewe katika sera zetu, katika sheria zetu, ni wapi tumekosea, na je, njia wanayoipropose ni sawa? Tukiona hapana inaingilia uhuru wetu, tuseme ni ipi ambayo tunaweza tukafanya sisi kwa namna yetu ikatusaidia kutoka. Kwa hiyo nasema mpaka sasa tumeshasikia walichokisema. Sasa ni jukumu letu kuamua kuendelea kusema wao ni wakina nani kutuambia mambo haya, au kufanyia kazi tunayoona yanaweza kufanyiwa kazi kwa namna yetu. Ni sawa na mimi, wewe ukinipa ushauri, sitaufanya kama unavyoniambia, nitauweka katika namna yangu na baadaye nifanye kazi kulingana na ulivyonishauri. Kwa hiyo mimi nifikiri kwamba ni kweli mataifa haya yasipokuwa yamejilinda sana, yana uwezo wa kuingiliwa sana, lakini yasipoweza kujiangalia namna gani yanaminya kuingiliwa huko, tunaweza tukaingia mgogoro mkubwa. La mwisho niseme kwamba lazima tujifunze kubalance siasa za ndani na siasa za nje. Siasa zetu za ndani zisiwe too extreme na siasa za nje zisiwe too extreme, tuzibalance. Mataifa mengi ya Afrika yameingia mgogoro kwa sababu walishindwa kumanage siasa za nje. Mataifa yanaanza kusema kama wanavyosema sasa hivi, wanasema hiki, wanasema hiki, wanasema kile. Sisi tunasema nyinyi ni mabwanyenye, achana na sisi. Sisi tuko vizuri, sisi tunajiweza. Wanaendelea hivyo. Sasa siku ambapo mlango unafunguliwa, tunasahau mlango ukafunguliwa, yatatupata mabaya. Kwa hiyo ukiangalia Zimbabwe ilikuwa vile vile, ukiangalia Kongo ya wakina Lumumba ilikuwa vile vile. Kilichosaidia Tanzania hapa ni balance ya siasa za nje ya Mwalimu Nyerere. Alitengeneza timu ya watu ambao walijitahidi kwa kiasi kikubwa kujua tunataka taifa nini, lakini vile vile mataifa haya sio ya kutemea mate, kwa sababu uwezo hatuna wa kijeshi, uwezo wa kifedha kwa maana ya uchumi, na watu wetu sasa kama wanaweza kurubuniwa, wanaweza kuhongwa, wanaweza kuchochewa. Sasa niambie, tutachomokaje? Maana umeshawaambia kwamba watu wetu wanachochewa. Kwa hiyo na wao wanasema kwa hiyo ili tuweze kumalizana na watu. Umenielewa? Kwa hiyo kumbe ni msingi mkubwa tuliangalie kwa mapana hayo. Kwa hiyo uchaguzi ni wetu. Uchaguzi ni wetu. Sisi tuangalie kipi kinatufaa kama taifa na kwa namna gani tunakifanya, tusonge mbele. Hatuna haja ya kujibizana nao na wala hatuna haja ya kupambana nao, kwa sababu hawakusema miaka ya 2000, 2005, 2010, 2015, 2020. Sasa wanasema sasa, manake kuna jambo kweli ni harufu mbaya. Kijidoa kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tumejitia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.